Kwa majina naitwa Anyelwise Pilika Mwalukasa, ni mwenyekiti wa ushirika wa Utambuzi kutoka Busokelo. Kwa kawaida sisi Busokelo huo ushirika wetu una jumla ya wanachama 720, lakini miongoni mwa wanachama hao tuna vikundi 28. Tunakusanya lita 2500 mpaka 3000 kwa siku, na maziwa tunayokusanya tunamuuzia ASAS. Kwa ASAS ndo mwekezaji wetu kwa upande wa Busokelo. Lakini kwa utaratibu jinsi tulivyowekeana na ASAS, malipo huwa tunalipwa kila mara mbili kwa mwezi, kwa maana kwa mwezi kila tarehe 17 na kila tarehe 2 huwa ndo malipo yanatolewa. Na kwa kweli tangu tuanze hakuna shida yote iliyojitokeza kwa upande wa malipo, na mpaka sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tuna kila sababu ya kumshukuru ASAS tangu tuanze kufanya biashara naye. Jambo la kwanza tunamshukuru sana, ameweza kutuletea madume 4 ametupatia kwa upande wa Busokelo kwa ajili ya kubadilisha kizazi, kwa maana ya kubadilisha mbegu ya wale ng'ombe tulionao. Lakini kingine ameweza kutupatia virehani 4 kwa ajili ya kuinua ushirika sasa. Kwa tuna umoja wa kina mama katika ushirika wetu ambao hivyo virehani sole viko 6, tunatarajia vitatusaidia pia kwa ajili ya kuongeza kipato cha ushirika wetu. Lakini kingine tunamshukuru pia kwa maana ya kutuletea maafisa ugani. Ametuletea maafisa ugani wawili ambao wanasaidiana sasa na wale maafisa ugani wetu wa serikali. Lakini hao maafisa ugani wanafanya kazi free of charge kabisa bila matatizo yoyote yale. Hilo ni moja ya kitu ambacho tunamshukuru sana ASAS. Kingine, kupitia utaratibu, kupitia zile wiki za maziwa, ASAS huwa pia anajitolea kunywesha maziwa shule zote za msingi na sekondari kwa upande wa Busokelo. Hicho ni kitu mojawapo ambacho kwa Busokelo kilikuwa hakipo. Kwa hatuna budi kumshukuru pia mkurugenzi wa ASAS kwa hilo, kulingana na jinsi anavyojitolea katika halmashauri yetu ya Busokelo.
Mimi natoka halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Jina naitwa Eva Donald. Natoka wilaya ya Rungwe, kata ya Malindo, nikiwa nimejiunga na ushirika wa Mwamaru. Katika ushirika wa Mwamaru mimi mteja wangu wa maziwa ni ASAS, ambayo ndio mdau wetu wa ushirika wa Mwamaru, anayetulipa kwa muda mwafaka mara mbili kwa mwezi, tarehe 17 na tarehe 2. Na ni mdau mzuri anayetujali wateja wake, hajawahi tuchelewesha kwenye malipo hata siku moja. Kila wakati tuko pamoja naye na wafugaji wetu wananufaika naye, na tunaomba aendelee kununua maziwa yetu kutoka kwenye ushirika wa Mwamaru.
Mimi jina langu naitwa Emmanuel Zebedayo Mwakatoga, ni katibu wa ushirika wa Mwamaru. Mimi tumefanya biashara na kampuni ya ASAS kwa muda wa miaka 4 sasa hivi. Lakini kwa muda huu tuliofanya na kampuni ya ASAS tumepata manufaa makubwa sana, kwa sababu ongezeko la ufugaji limeongezeka, maana tumepata hamasa kwa sababu ya malipo ambayo yako kwa uhakika. Tunalipwa mara mbili kwa mwezi, kwa maana siku 15 za kwanza na siku 15 za mwisho. Hivyo kwa tumeridhika na ili soko letu ili la ASAS. Lakini pia tunaendelea kunufaika kwa sababu mpaka sasa hivi tulianza na wanachama wachache, lakini kufikia sasa hivi tuna wanachama hadi 700. Yote hii ni kwa sababu ya huduma nzuri ambazo tunaendelea kuzipata kupitia soko letu. Kwa hiyo tuna uhakika wala hatuna hofu na mwendelezo wetu. Lakini pia mambo mengine ambayo tunaendelea kunufaika kwa sababu tunaendelea kufahamiana na wadau wengine wa maziwa kama makampuni mengine, kwani soko la ASAS huwa linatupeleka hata kwenye mafunzo ya elimu. Tunaendelea kupata elimu ya ufugaji, pia tunaendelea kupata elimu ya ubora wa maziwa. Kwa hiyo tunazalisha maziwa yaliyo bora zaidi. Ndio maana hata kampuni ya ASAS imepata hamasa kubwa kuja kuwekeza katika wilaya ya Rungwe. Hii yote ni kupitia soko hili la Mwamaru pamoja na kampuni ya ASAS.
Jina naitwa Eri Barnaba Mwaikenda. Mimi ni katibu wa ushirika wa Utambuzi Busokelo. Kwa kweli katika ushirika wetu wa Utambuzi tumenufaika na uuzaji wa maziwa kwenye kampuni ya ASAS, kwa vile tulikuwa tunahangaika sana na soko la maziwa katika halmashauri yetu ya Busokelo, lakini baada ya kumpata mwekezaji kampuni ya ASAS tumenufaika sana, maana kwa mwezi huwa anatulipa mara mbili, yani tarehe 17 tunalipwa na tarehe 2 tunalipwa. Kwa hiyo kwa hali hiyo tumejikomboa sana katika matatizo yetu ya kiuchumi. Na zaidi ya hapo, kwa kweli kampuni ya ASAS imetuwezesha kuweza kuunda vikundi mbalimbali kwenye halmashauri yetu ya Busokelo, na mpaka sasa hivi tulipo hapa tuna vikundi karibu 27 ambavyo vinakusanya maziwa kwa ajili ya kumuuzia kampuni ya ASAS. Kwa hiyo huo ni ukombozi mkubwa sana, maana maziwa mengi yalikuwa yakiharibikia wafugaji. Kwa sasa hivi baada ya kumpata kampuni ya ASAS, kwa kweli tumejikomboa kwa njia kama hiyo. Wametupatia madume manne, madume bora kwa ajili ya kupandisha ng'ombe wetu ili tuweze kupata ng'ombe walio bora ambao watatoa maziwa kwa wingi na kuongeza kipato kwa mfugaji. Kwa wafugaji wengine mimi ningeomba sana kwamba kwa kweli ingekuwa bora sana waungane na kampuni ya ASAS, maana kampuni ya ASAS ni mkombozi kwa sasa hivi. Wasihangaike kwamba wapi tutauza maziwa yetu, kampuni ya ASAS ndio mkombozi mkubwa kwa sasa hivi.
Kwa sisi kama ushirika wa Mwamaru tuna soko la uhakika na la kutosha ambalo bado mdau wetu anayenunua maziwa kwetu bado hajatosheleka. Kwa hiyo natoa wito kwa walio wote na maziwa na vyama vingine kuleta maziwa kwetu ili wanufaike na soko tulilo nalo. Mimi nimeanza kufanya kazi na kampuni ya ASAS, sasa huu ni mwaka wa 7. Tulianza na lita chache kama lita 200 kwa siku, lakini sasa hivi tunakusanya karibia lita 10,000 kwa kila siku. Tumenufaika kama ushirika, tumenufaika. Kwa sasa tunatumia usafiri wa kwetu, tumenunua gari ya kwetu ya ushirika inayokusanya maziwa vijijini na kupeleka kwenye collection center, na tumefika sehemu sasa hivi tumeenda Arusha, tumenunua matenki ya kukusanyishia maziwa, tunatumia matenki ya kwetu zaidi ya makeni 30 ambayo tunayo, yako zaidi ya hapo, na mengine tumeagiza tayari yanakuja. Navyosema tumenufaika. Tumefika mahala sasa wafugaji wetu wanaotuletea maziwa kupitia ushirika wetu wa Mwamaru, wengi wamenufaika, wanasomesha sasa hivi watoto kwenye shule za private. Vile vile na mimi nasomesha kwa kupitia maziwa na watoto kwenye shule za private wako wanasoma, na serikali wapo wanasoma. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wafugaji wa Rungwe, Mbeya, kuwakaribisha kwamba soko lipo la uhakika na mteja wetu anahitaji maziwa kwa wingi. Kama mlivyosikia kwenye kikao tulicho nacho leo, yeye anasema ana uwezo kwa shifti kusindika maziwa zaidi ya lita 150,000, lakini kwa sasa anapata lita 26,000. Kwa hiyo iko nafasi kubwa sana ambayo tukiifanyia kazi, anahitaji maziwa na huwezi ukakosa soko.
Kumekuwa na mvutano wa kikundi chako cha ushirika wa Mwamaru kujiunga na watu wa MIKU ambacho ndio chama kikuu cha ushirika kwa upande wa serikali, na wewe ukaelezwa kwamba sioni sababu ya kuingia huko wakati bado kuna vitu havijakaa sawa. Pengine sasa wito wako kwa serikali kuweza kuwasikiliza, sababu imeonekana tayari una uwezo wa kuchukua kutengeneza lita zaidi ya 7,000 mpaka 10,000 ambazo wanazipeleka kwenye taasisi tofauti na wao ambao wanatumia kikundi kikubwa kina lita zaidi ya 1,000. Nini sasa wito wako kwa serikali?
Mimi napenda kusema kwamba naomba serikali isimame katikati, iangalie ni yupi aliyekuwa na uzoefu wa kufanya kazi, na inaonyesha kumpa mtu kazi nzito ambayo hajawahi kuifanya, lazima mzigo utamzidi uwezo. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa ushirika chama cha msingi, na ningeshauri serikali itupe macho na kwenye chama changu ambacho nafanya kazi na wananchi wa Rungwe zaidi ya 3,000 ambao wananufaika na wanaendelea wanasomesha watoto vizuri.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu uniambia nikitumia vitu halisi na vya asili taishi miaka nyingi ni furaha. Si kingine bali ni maziwa ya ASAS. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, huimarisha afya yangu.